Hilo ndo goli ambalo amelifunga Stephane Aziz Ki kwenye mchezo wa ligi kuu kati ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar hapo kwenye uwanja wa Chamanzi Complex jijini Dar es Salaam. Aziz Ki ameimbwa sana kipindi hiki cha karibuni kwamba kiwango kimeshuka, uwezo wake umedrop, kila mmoja alizungumza lake na kutoa maoni. Sasa leo katika mchezo wa Kagera mwalimu amempa nafasi ya kuanza na tayari ameshafunga goli mbili, goli moja akifunga kwa mkwaju wa penalti. Sasa hili ndio goli la pili ambalo amelifunga Stephane Aziz Ki kwa shuti kali kweli kweli ambalo lilimshinda mlinda mlango Kipawa. Umeona hiyo ni video ya shuti ambayo ilikuonyesha likiingia kwenye nyavu Stephane Aziz Ki akifunga kwa shuti kali kweli kweli na kuifanya Young Africans kuwa mbele kwa mabao 2-0. So tunafahamu Yanga wao wanahitaji kushinda mchezo wa leo ili kuendelea kujiweka katika kilele cha ligi kuu kwa kufikisha idadi ya pointi 8 nyuma ya mpinzani wao Simba Sports Club ambaye jana alishinda. Sasa watu wengi wakawa wanashangaa na namna Aziz Ki leo alivyokuwa akishangilia baada ya kufunga bao lake la pili. Azizi ameshangilia kwa kuziba masikio. Watu wakauliza namna gani, aidha ni ujumbe kwa watu ama ni ujumbe kwa watu ambao wanahisi labda Aziz Ki amefeli. Kuna watu wanahisi kama Aziz Ki hakuonyesha ule uwezo ambao walikuwa wakiutarajia. So Aziz Ki is back, unaweza tukasema hivyo. Aziz Ki amerudi, anafunga goli mbili mapema tu dakika 45 za kipindi cha kwanza na kuwafanya Young Africans kuwa mbele kwa mabao 2-0. So amecheza vizuri, ameonyesha uwezo mkubwa sana na goli alilolifunga ni goli la uwezo kabisa kuliko ukitizama shuti alilopiga Stephane Aziz Ki, hakika alistahili kushinda. Naona shuti limeenda kumzidi mlinda mlango kibaya, lakini licha kipawa kwa ni mlinda mlango bora na mzuri kipindi hiki, lakini alishindwa kulizuia shuti la Stephane Aziz Ki maarufu kama Stephane Aziz Funguo. Sasa mijadala ilikuwa mengi kwenye mitandao kwamba Azizi amedrop, Azizi hachezi kama vile anavyotaka, Azizi hivi, Azizi vile, Azizi anafanya hiki, Azizi anafanya hiki. Sasa Stephane Aziz Ki amerudi, unaweza tukasema hivyo, na amerudi kwa kishindo kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Tayari mpaka sasa ameshafunga goli mbili na kuwafanya Yanga kuwa mbele kwa idadi ya goli mbili. Akifanikiwa kufunga goli moja atafikisha idadi ya magoli matatu. Sasa Stephane Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao sasa hivi wanarudi kwenye ilali yake. Lakini Stefano licha ya kufunga haonyeshi kuwa na furaha, kwa maana ya kufunga watu ndio kitu ambacho wanajiuliza, amefunga lakini mbona kama hana furaha, ama bado kuna vitu vinaendelea kumtatiza, ama maneno yanaendelea kumtatiza, ama yeye mwenyewe anajiuliza kutokana alitegemea kufanya makubwa lakini anaona kama ana drop kufanya makubwa ama nini, hatufahamu. Lakini amefunga goli na ameziba masikio. Hii watu wakana tafsiri kama ametuma salamu kwa wale ambao walimdis vibaya kuona kama Yanga wameingia chakiki ama usajili haujalipa ama kuonyesha kile kiwango ambacho wana Yanga wote walikuwa wanakitarajia kutoka kwake Stephane Aziz Ki. So far so good. Turejee kuangalia kwenye kipindi cha pili nini kitaenda kutokea katika mchezo huo.